Wa pili, nitaanza kusoma mstari wa 41, nitafika mstari wa 52. Injili kama ilivyoandikwa, Injili ya Luka mlango wa pili. Nitaanza mstari wa 41, nitafika mstari wa 52. Nimefuata maneno ya kiongozi kalenda. Na karatasi nyingine zinalia. Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa pili mstari wa 41 na tutafika mstari wa 52. Mahali hapo neno la Mungu linasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na maajabu yake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyeweka hayo yote moyoni mwake. Mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kichwa cha somo hili nimelipa kichwa kinachosema, uishipo hapa duniani ishi ukimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uishipo hapa duniani, wewe uliye Mkristo, basi ishi ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Katika habari hii niliyoisoma, tunaona inazungumzia habari za Pasaka. Wakati juzi tu tumetoka kuzungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ile sikukuu tukaiita Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo